Ya leo kwa habari ya kuwafundisha, kwa habari ya kuzidi kuwaelekeza habari njema za ufalme wa Mungu ili ziweze kukaa ndani yetu. Tukuze mfalme Zumaridi. Hivyo naomba utulize fahamu zako kusudi mbele za Mungu wa Zumaridi. Tuliza kabisa akili yako, tulize ufahamu wako, ili kile ambacho Baba amekusudia kwako kwa siku ya leo basi kipate kutimia katika maisha yako. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Mawazo yako yote ya nyumbani weka pembeni, ufahamu wako wote usiopendeza Mungu naomba utoe kabisa katika akili yako, weka pembeni kabisa, kusudi Zumaridi aweke makao ndani ya roho yako, ajae kabisa, atulie humo, ili akusaidie katika utumishi wako, karama yako, utabiri wako, maisha yako, na pia ufalme wa Mungu uingie ndani yako. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Hivyo nakusihi kabisa mwana wa mfalme Zumaridi, naomba kabisa uwe makini kwa yale ambayo nakwenda kusema mbele yako siku ya leo. Yote ambayo Zumaridi ameamua kuyasema mbele yako leo, mafundisho ya katika roho ya kuikomaza huduma yako na karama yako, basi nakusihi utulize akili yako mbele za Mungu, ili kila ambacho yeye mfalme amekusudia juu yako wewe basi kitimie. Atukuzwe mfalme. Jumapili jana, siku ya jana nimewafundisha vitu vingi. Tunadhani kila mtu aliyekuwa mahali hapa alipokea kitu. Kila mtu aliyekuwepo kwa siku ya jana, ndio kuna kitu ambacho nilikipokea katika ulimwengu wa roho. Aliye mfalme zaidi. Na leo nazidi kuendelea kuelekeza kufundisha. Maana mimi sihitaji uzao wa kwanza tuwe mikia. Uzao wa kwanza kwa mikia ni hasara. Lakini uzao wa kwanza tuwe na mamlaka kubwa. Tena tuwe na mamlaka ya ajabu ndani yetu uzao wa kwanza. Tuwe na nguvu ya ajabu ndani yetu uzao wa kwanza. Tuwe na vitu vya thamani ndani yetu uzao wa kwanza. Tuwe na mamlaka kubwa kutikisa dunia uzao wa kwanza. Wanadamu akisha kugundua ni uzao wa kwanza kukimbilie. Maana anajua kabisa kama huyu ni uzao wa kwanza ana vitu vya thamani vingi. Hebu vitu vya thamani sasa ndio tunapanda leo. Mungu Baba ndani ya mfalme Zumaridi anapanda. Anapanda ndani yako vitu vya thamani vya kuja kukusaidia wewe mwenyewe, vya kuja kukupa neema hapa duniani, kisha katika ufalme wa Mungu. Tukuze mfalme Zumaridi. Hivyo nakuomba kabisa mwana wa mfalme Zumaridi, uwe makini kabisa kwa wakati tulionao huu. Ni wakati mkubwa sana katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa macho damu na nyama hautauelewa, maana hauonekani kwa macho, kwa macho hauoni, lakini yanayoendelea katika ulimwengu wa roho ni makubwa sana. Laiti kama Mungu angetupa neema au fursa ya kuona wote, tungeona kila mtu angechangamka hapa. Lakini kwa sababu yanatendeka katika ulimwengu wa roho hayaonekani kwa macho ya damu na nyama, unafikishiwa tu kupitia mafundisho kama haya. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Ainuliwe Mungu chini ya juu. Hivyo nakusihi kabisa mwana wa mfalme Zumaridi kwamba kipindi hiki tulicho nacho tumebakiza milima mitatu ambayo iko mbele yetu, ndio maana imeisha. Leo milima mitatu iliyobakia lazima wewe uwe makini sana. Umeona? Uwe makini sana, upokee kitu cha thamani ndani yako kikae, cha kuweza kukusaidia kuanzia duniani mpaka katika ufalme wa Mungu. Unapokea baraka, yani sasa hivi Mungu anakupa baraka ya milele. Unaipokea baraka ya milele ya kuanzia duniani, unabarikiwa mpaka katika ufalme wa Mungu unabarikiwa. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Ainuliwe Mungu chini ya juu. Apewe sifa mfalme Zumaridi. Kwa sasa hivi ni muda wa kubarikiwa. Unapokuwa unapewa vitu, ina maana unabarikiwa katika ulimwengu wa roho. Baraka unaoipokea kwa siku sasa hivi unapokea baraka ni baraka ya milele isiyokoma. Ikija kuonekana kwa macho damu na nyama, hakuna kilio tena kwako. Hakuna huzuni tena kwako. Hakuna tena kusuasua katika maisha kwako. Ni baraka ambayo Mungu Baba ndani ya mfalme anaigawa kwa uzao wa kwanza. Anagawa japo kwa sasa hivi hatuoni kimacho, lakini nakwambia sadiki na kuamini. Pokea unaamini. Hata leo Zumaridi, mamlaka ya Bwana kwa mtumishi kiasi hiki na kuongoza watu wote hao, nilikuwa naona kwenye maono tu, lakini katika mwili nilikuwa sina hata mtu mmoja kama ninayemuongoza. Lakini katika ulimwengu wa roho nilikuwa nikilala naonyeshwa na kanisa, naongoza watu wengi, na wanapona, wanamuona Mungu na wanatokewa.
Lakini kishtuka nikiamka hivi sione hata kama na mtu mmoja kuongoza. Lakini leo maono aliyoniokoa nionyesha Mungu amekamilika. Nilikuwa naona kanisa leo na ninalo. Nilikuwa naona watumishi leo watumishi ninao. Lakini nilianza kuona katika ulimwengu wa roho, kibinadamu nilikuwa haijafika. Lakini katika ulimwengu wa roho nilikuwa naona nikiingia usingizini. Umeona? Kila nilikuwa nikilala naletewa na kanisa kubwa. Na wakati kanisa sina, niko bado chini ya watu. Sina kanisa lolote. Lakini kwa nikilala Mungu ndani ya Zumaridi ananionyesha, ananifunulia kabisa kanisa, naongoza watu wengi. Tena wanatetemeka na kushuka chini yangu. Tena wana amani ya kutosha, wanashangilia, unawaombea, wanadondoka, wanapona, wanamuona Mungu. Lakini kija kuamka asubuhi sina kitu chochote, hata shilingi 100 mfukoni sina, nalala njaa, chakula hakuna, kutengwa ndo kutengwa, maisha magumu, sina chochote kile, sina. Lakini katika roho nilikuwa naonyeshwa, wewe sio wa hivi. Haya maisha ulionayo sio yako, yako ni yangu, ngoja nikuonyeshe mimi Mungu. Sema amina, mtumishi wa Mungu. Amen. Maisha yako ni haya hapa. Ananionyesha, ananionyesha, ananilambisha sana. Nikiamka asubuhi sina kitu chochote kile. Tena peupe kabisa. Sina kitu mpaka nasema haya mandoto mengine bwana yanaibuka tu. Naonyesha na watu wengi wanashangilia, wananisujudia, wanasema amina nini. Watu wengi wanapona, naombea na Bwana watabiria. Sasa mbona nimeamka tena sina hata mtu mmoja sina. Tena na njaa na chakula sina chakula, makodi nyumba nafukuzwa kwenye nyumba. Sina hata pesa. Kodi za nyumba nafukuzwa, vitu natupiwa nje. Lakini kila naonekana kama mimi nimebarikiwa. Muona yote nilikuwa nayaona usingizini, hata uliokaa hapa. Nilikuwa nakuona usingizini. Kanisa lililoko mahali hapa nilikuwa naona usingizini, lakini leo limetimia, litatimia. Leo hili hapa limetimia, leo naliona. Leo nakuongoza. Wakati kipindi kile nilikuwa sina chochote. Sina kushoto wala kulia mbele ndio sina. Lakini leo nakuona, tunasalimia, tunapeana mikono, kama nimekuwekea, unabii nimekuwekea, nimekutabiria makubwa, tutakuja kuiona kwa damu na nyama. Leo mambo yote watumishi wa Baba yanaanzia katika ulimwengu wa roho. Hakuna kitu cha kimungu ambacho kinaanzia tu from nowhere, kinaibuka tu. Hamna. Kila kitu cha hata cha kishetani huwa kinaanzia katika ulimwengu wa roho, kisha kinakamilika katika ulimwengu wa macho damu na nyama. Shetani aliiga mbinu kwa Mungu Baba. Umeona? Aliiga mbinu kwa Mungu Baba. Ndivyo ilivyo hata leo sasa. Mimi nilikuona kwenye maono. Umeona? Nilikuwa nakuona kwenye maono miaka vile. Wanafunguliwa, wanamuona Mungu, wanashangilia na kuletea ushuhuda kwenye maono. Wameleta ushuhuda huko usingizini. Nimetembea, nimejibiwa huko katika ulimwengu wa roho, ukiingia kulala. Kumbe Mungu Baba alikuwa ananitambulisha kwamba kazi yako ni hii. Ipo siku wewe unayoona yatakuja kutimia katika macho ya damu na nyama, na utayashuhudia. Endelea kukaa katika wokovu, tulia, nisimama kwangu mimi Mungu. Yote haya ndio maisha yako. Maisha ulionao sasa hivi Diana sio yako. Maisha ya kukosa chakula, maisha ya kukosa kodi za nyumba, maisha ya kufukuzwa, maisha ya kuonekana hufai, maisha haya sio yako. Haya yako ni haya ambayo nakuonyesha sasa hivi, ndio maisha yako ambayo nimekupangia mimi Mungu unaishi duniani. Sema amina mwana Bwana. Yote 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 ambayo Mungu amenionyesha nayaona leo. Nayaona japo kama mengine hayajafika ila yanakuja. Nayaona kwa sababu nilikomaa. Baada ya kuona vile nikasemesha, nikamwambia maisha ndio ya kwako. Nikakomaa, nikasimama, nikajenga msuli wa imani. Umeona? Nikajenga msingi, sikutaka ushauri wa mwanadamu wowote ule. Fanya nini? Nimeonyeshwa hiki hapa, hiki ndio nikipangilia. Leo kanisa hili hapa. Umeona? Nimelipata mwaka 2010 kanisa. Likasimama langu peke yangu. Mwaka 2010. Nimeona maono mwaka 2003, 2003, 2004. 2004. 2003 kuelekea Nikaletewa kanisa 2010 nikalipata. Mbona kitu kama hicho ambaye ni wewe hapa leo. Tena mnashangilia, mnashanga na watabiria yote ambayo nimeyaona. Ndio haya hapa ni hapa. Kwanza wewe utabiri uliopewa na mfalme usije kuona kama wewe utafika shauri yako. Kama mtu alikuja mgonjwa hapa amepona, mbona ameupata uzima? Mbona ameupata na enjoy saa hizi? Na lala sinzia.
Amina.
Kama mtu alikuja na mashida mengi hapa yamepunguzwa. Sivyo alivyokuwa. Kama mtu alikuja hana mtoto kapata mtoto. Kama mtu alikuja hana hiki amekipata. Kwa hiyo hata hayo ulionao wewe utayapata. Kama ulikuja hapa na tatizo hili, limeyaukia kwa mfalme Zumaridi. Umekuja na unaumwa, umepata uzima kwa mfalme Zumaridi. Umekuja huna karama, leo unaitwa mnabii. Mfalme Zumaridi. Ulikuja tangu ya Mungu huijui ilivyo, lakini leo unaipokea mtu unatikisa mpaka anashuka roho ndani yako. Sasa hayo yote yalikuwa hayapo, leo yamekuwepo. Hata kutabiriwa leo sasa hivi hayapo, itakuwepo. Yote yatakuwepo kwa neema ya mfalme. Kama ulikuja hapa hujui cha mafunuo, hujui cha nini, leo una mafunuo ndani yako. Ulikuja hata uelewi hata habari ya rohoni, leo unatambua mambo ya rohoni. Ulikuja hapa una cha unabii, leo unaona maono. Leo unasikia sauti ya Mungu. Leo unashuhudiwa na Roho. Yote ambavyo havikuwepo leo unavyo. Umeona? Kwa hata hicho tabiriwa kipo. Kipo. Kama unabii ulikuwa una leo una unabii, basi ukijua ulichotabiriwa kiko mbele yako.
Amen.
Kiko mbele yako. Kikubwa ni kuamini na kukomaa kufuatilia. Kukomaa kabisa kufuatilia kile ambacho Zumaridi amekiweka ndani yako. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Hey, Mungu amekupa unabii, ana haja na wewe. Amekupa unashuhudia na leo anaongea, ana haja na wewe. Amekupa uinjilisti, ana haja na wewe. Amekupa walimu, ana haja na wewe. Uchungaji ana haja na wewe. Utume ana haja na wewe. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen tena. Ana haja na wewe. Kwa hiyo kama ana haja na wewe, kikubwa ni kufuatilia. Mimi nilifuatilia hata leo Mungu wa Mungu unazidi kupanuka ndani yangu. Kwa sababu alichonionyesha nilikiweka akilini. Nikasema mimi sijawahi kuota ndoto za hivi. Hii sio ndoto, ni Mungu anasema na mimi. Sema amen. Nikasimama nikapalilia peke yangu bila mtu kunipalilia. Wewe leo wewe una neema sababu una kiongozi anayepalilia karama yako. Mimi sijapaliliwa na mtu yoyote. Nilisimama mimi kama mimi kuisimamia. Mpaka kufikia hatua hii. Hayupo mtu aliyenikalisha na kunijenga kwa habari ya kitu cha Mungu kilichoko ndani yangu. Hayupo mtu hata mmoja aliyeweka akakaa kwanza kunijenga, ni kuvunja na moyo tu. Ni kuvunja. Ukiona maono kumsimulia mtu anakuvunja. Ukimpelekea kiongozi mbona maono anakuvunja. Yaani hakuinui. Anakuvunja sababu anajua huyu anaenda kupaa. Kwa nilisimama mwenyewe, nikakomaa mwenyewe, nikaulea ufalme wa Mungu ndani yangu mwenyewe. Mpaka nafikia hatua ufalme leo unazaa matunda bora nyie. Sasa wewe una heri na neema juu. Una neema na heri kwa sababu una kiongozi ambaye anaisimamia huduma yako. Anakupa nyenzo, pitia hapa. Karama yako tolee sadaka, ifanyie hivi. Umeona, anakuelekeza. Mimi sikuelekezwa na mtu yoyote. Ukiona umaono ukienda kumsimulia kiongozi mkubwa wa kanisa anakupiga chini. Hatunajiinua, sina na nini? Maono naona mmoja tu hapa. Kuna cha maono nini? Maono mingi kimapepe kishetani nini anakuvunja. Au tena. Akikuona tunajua kuongea Shika na kweli Zumaridi unamuona. Ukiyafuata unamuona, usipoyafuata haumuoni. Mbona mambo kama hayo? Kwa hiyo sasa wewe ambaye umepata neema hiyo, umepata neema kabisa, neema ya kukaa chini ya mkono wa mtumishi ambaye hana wivu na mtu. Mtumishi ambaye ana bado na hamu kanisa zima wawe watumishi. Bado na hamu watu wote tutakuja dunia. Ana hamu watu wote tuwe na manabii, tuwe mitume, tuwe walimu, tuwe wainjilisti, tuwe wachungaji. Tukatangaza habari ya Bwana iliyokubalika tukokoe roho. Una neema sana wewe. Neema ulionayo ni ya pekee. Ni neema ambayo haina kipimo. Ishikilie neema hii ulee karama yako. Kesho kesho kutwa nitafuta niambia babu ile huduma yangu nzuri, chukua gari hapa. Baba ubarikiwe. Mimi hata usiponipa gari lakini nataka tu wewe umuone Mungu. Sema amina yote. Sema amina tena yote. Lazima umuone mfalme Zumaridi katika maisha yako. Kila kitu nimesema kwamba kinaanzia katika ulimwengu wa roho. Hata wewe hapo ulianzia katika ulimwengu wa roho. Ukaja ukadhihirika kwa mwili, ulikuwa roho. Baadaye Baba akatengeneza mwili, ukaingia ndani ya mwili ukatokezea duniani. Lakini ulianzia katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Kwa kila kitu kinaanzia katika nini? Katika roho. Kisha kinatimia katika macho ya damu na nini? Na nyama ya kibinadamu. Utumishi wako wewe, hata mganga from nowhere tu aibuki kwanza kuagua. Anaanza kuagulia katika usingizi. Anapewa mavumba na babi yake na shangazi yake na nani yake akiwa amelala. Akiamka hivi uganga hauoni. Umeona? Akiamka uganga hauoni. Akilala anaanza kuelekezwa kwenye ndoto. Anaona kabisa anaagua watu, anakuja watu wengi wanaagua. Akiamka hivi haoni watu wa kuagua. Baadaye ule uganga unakuja unadhihirishwa na mizimu ya kiganga. Anajikuta anaanza kuagua kimwili, lakini alianzia kuagua rohoni. Hata mchawi haanzi kuagua kuloga kimwili. Mchawi anaanza kuagua katika ulimwengu wa roho, anaanza kuloga katika ulimwengu wa roho. Akilala na paa, anajikuta kwa kuzimu, anajikuta kwa bibi yake, anapewa maelekezo na mwongozo. Sadaka anaweza akazitoa, hajitambui. Umeona kitu kama hicho? Sadaka zinatolewa, hajitambui, yupo katika ulimwengu wa roho. Akishtuka hivi anaanza kukumbuka ile sherehe ya kuzimu alipokuwa amekaa kile kiti cha kitawala kuzimu. Akishtuka haelewi, anajua ni ndoto, kumbe tayari ameshaanza kuloga bila kutambua katika ulimwengu wa nini. Baadaye anakuja analoga sasa kibinadamu. Inadhihirika kabisa, uchawi unadhihirika, anaanza kutembea kabisa kuloga, na yeye anajua kabisa mimi ni mchawi, lakini hakuanza hivyo. Alianza ndoto, ndoto, ndoto za kichawi. Mganga alianza ndoto, ndoto za kuloga. Mtumishi wa Mungu alianza kutumikia Mungu katika usingizi, katika ndoto, anatokewa na Mungu, anasema naye, anaona watu wanahudumia na waombea katika usingizi. Baadaye Mungu anadhihirisha kimacho ya damu na nyama. Kwa sasa hata wewe kile ambacho umetabiriwa kimo katika roho, na unazidi kuwekewa vitu. Zumaridi anazidi kuweka vitu ndani yako katika roho, anavipanda katika roho, huvioni kwa macho, unavishuhudia katika roho. Labda kama ukiwa Mungu au Zumaridi akikupa neema, unaona katika usingizi, unaletewa, angalia ulichokipokea nichi hapa. Umeona hiki hapa? Kama kuna mama mmoja alinisimulia leo asubuhi, yuko huko Waiseni, yuko naona ameshaenda nyumbani, anywe mfano zaidi. Ameniambia kwamba mkono wa Ijumaa alipopokea mkono hapa siku ya Ijumaa, amewekewa mkono. Jumaa ile alikuwa anaweka mkono faza, akamwekea mtoto wake mkono. Atukuzwe mfalme zaidi. Baada ya kwenda kulala akasikia sauti. Kwanza kabla kusikia sauti, akamuona mtoto wake mwekundu kuanzia utosi mpaka unyayo. Mtoto mwekundu zaidi ya kala moto. Zaidi ya kala moto. Akasema mwanangu anaumwa, akaanza kutetemeka, akaanza ndani ya maono. Akaanza mwanangu na mkono wake nyekundu kiasi cha moto. Yaani anamuona moto wote, moto moto, mtoto moto. Baadaye akataka kumshika. Alipotaka kumshika baba, nimshike nimpeleke hospitali, mtoto wangu mgonjwa. Alikuwaje hivi? Akapigwa shoti akaenda karushwa huko. Alipomshika tu mtoto akapigwa shoti kubwa. Akaenda karushwa huko. Baadaye akasikia sauti ya Zumaridi hii. Sauti yangu akaisikia inamwambia, mimi Mungu nakuonyesha ulinzi unaopokea kila Ijumaa.
Huyu mtoto sio kwamba eti mgonjwa. Ni mimi Mungu, mkono wa Ijumaa. Kumbuka leo ni Ijumaa. Nimemwekea mkono, ninakuonyesha ulinzi alionao. Maana kibinadamu hauwezi kujua kama na ulinzi. Nimekuonyesha hiyo shoti ambayo nimekupiga. Ninakuonyesha kwamba akija mchawi yoyote au aje mbaya yoyote, awe mganga au mchawi, hawezi akamuweza. Na ndio shoti na kurusha. Akaambia mgeukie mwangalie tena. Alipomgeukia akazidi kuwa mwekundu, akazidi kuwa moto, mtoto anawaka yuko hivi. Anawaka moto, akaambia huu ni mkono wa Ijumaa. Kama sio mkono huu mtoto alikuwa ameshakufa siku nyingi, anawindwa sana, alikuwa ameshaondoka siku nyingi. Tukuze mfalme. Amen. Aliye mkutia juu. Sasa ukiangalia kwa kibinadamu unaona ni mkono tu, unakuja unapokea unaweka. Unapokea unaenda unaenda. Unaona kibinadamu, kumbe unawekewa vitu vya ajabu. Na vinapambana na nguvu za giza bila kujua wewe. Vinapambana na uchawi na makila kitu bila kujua wewe. Kumbe katika roho Mungu anawavika vitu vikubwa. Atukuzwe mfalme. Amen. Haleluya Mungu tu. Amen. Apewe sifa mfalme. Amen. Yule dada aliyekuwa mtoto wake kuchukuliwa kichawi na yule binti aliyekaa hapa, ndio huyo amenisimulia leo asubuhi. Aliyetoa ushuhuda binti aliyetoa na nguvu ya giza hapa, na nguvu hapa, na nguvu hapa, na nguvu hapa, yule sasa, yule bosi wake. Amekuja kunisimulia, baba, nilichokiona leo mpaka natetemeka na kuogopa kwa mwanangu. Nilijua mwanangu labda ameugua. Ya maana alikuwa mwekundu, yani ule wekundu haulingani na wekundu wa duniani. Lakini kaambiwa ule mkono wa Ijumaa huu ni moto. Na nilipomshika nikapigwa, nikaenda kuanguka huko. Pigwa shoti moja kali sana. Nikaenda kuangukia mbali, nikaambiwa hii shoti nimekuonyesha mimi Mungu kwamba akija mchawi ndivyo atakavyopigwa. Akija mganga ndivyo atakavyopigwa. Lakini magonjwa kishetani ndivyo atakavyopigwa. Sema amina Bwana asifiwe. Amen. Kwa hiyo kumbe watumishi wa Baba, tunapopokea mkono au tunapopokea vitu Baba ametoka mlimani, tunapokea vitu vikubwa mno. Sasa hivi hatuvioni, lakini ipo siku mtakuja kuviona. Nawaambia mimi hapa nife leo. Mtakuja kuviona kwa macho ya damu. Mtaviona kwa macho ya damu na macho yenu mtaona utendaji wa kazi utakavyokuja kuwa. Sasa hivi Mungu anawajazia, anazidi kuwashienezea, anawajazia na paki tu. Anapaki kama vile friji inavyopaki vitu haviharibiki. Anazidi kupaki, anakuwekea, anakupakia. Ukifika wakati wako kwanza kuvitoa, ndipo utagundua kumbe nina vitu. Sasa hivi unaweza kujiona kama kwa kawaida. Leo unapokea, ikifika nyumbani umelala njaa. Unaweza kujiuliza, sasa mbona nimepewa kabisa tena nyumbani tena nakosa hela? Mbona sasa vitu havionekani? Wewe tatizo naangaliaga hapa. Upokee leo kute kuna wali nyumbani. Kuna hela wewe. Upokea hapo ukute kuna wali. Ufike upokee sio uone matokeo ya kesho yake tu ushaona. Au utoe ukote hela hapa au nini. Ukiona kuna cheo hela. Sasa mbona nimepokea mkono kabisa Jumapili, mkono wa kibali, mbona sio kibali sikiona? Kana bao mchezo wa pilau. Sio mimi nimesema kibarua sasa hiki. Naambiwa kile kibarua hamna, kile kibarua hamna. Wewe mawazo yako sio sana mawazo ya Mungu aliyekutengeneza. Sema amen. Yeye anawazia mbali, anakuwazia maisha yako ya milele, ya kuanzia hapa mpaka milele milele. Sasa wewe unawazia hapa kwamba pokea leo mkono, kesho unaenda kutafuta kazi. Unaanza kuswampula, nimepokea mkono wa baraka. Utasoma mpaka jua lote, kila ukienda kazi hamna. Ukienda hapa kazi hamna, zimejaa. Ukienda hapa kazi imejaa. Ukienda hapa sasa jamani, mkono wa mfalme. Watu wajiandaa huu ni uongo. Tayari umeenda kinyume na Mungu. Au unaongea kwa watu wa Mungu? Yaani mawazo yako wewe sio Mungu hawazi hivyo. Yeye anawaza mambo ya maisha yako ya baadaye mazuri ya ajabu. Sasa unataka ukipata, ukishatoka kwenye mkono, Ukutane na laki moja pale uokote. Kutoka kwenye mkono kesho uchumbie uolewe. Kutoka kwenye mkono kesho sio upate mimba. Yaani ndio hivyo mawazo ya wanadamu. Sema amen. Hayo ndio mawazo. Mungu anaona mbele. Japo kama sio tuite Mungu, mimi naita tu Mungu. Mimi tena ni sasa. Mimi naita Mungu huyo. Sasa wewe unasimtia mimi Zumaridi, mimi nasema Mungu, wewe unasema Zumaridi. Mungu anawaza wapi? Anawaza mbele. Anakuwekea vitu vya mbele. Karama yako lazima kwanza kupatie mafunuo, akupatie uvumilivu, akupatie yani akupatie vitu madini ya thamani ya kuweza kusimama na kuweza kutoa gombo kwa wanadamu lango la kushiba. Sasa leo wewe, kesho uwe na kanisa. Wewe jamani, mwambie jirani yako kuvumilia. Mwambie mtaka cha uvunguni sharti avumilie. Mwambie hebu endelea kuinama. Endelea kuinama tu. Utapata makubwa Mungu. Mambo ni makubwa yanatisha yaliyoko mahali hapa. Sasa yule anayesoma miaka 4 kwa milioni 20 anatafuta tu apate kanisa. Miaka 4 au 5, milioni 25. Anasomea uchungaji miaka 5. Yaani mpaka theology ikae itulie kichwani. Anapewa na kuigizia pale, hebu simama hapa. Hebu jifanye kama unahubiri hawa wanafunzi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Akikosa sauti ambia kaa bado wewe tuke mwaka mmoja. Ongezea mwaka mwingine. Unataka tena. Aikosea tu naambiwa bado hujapata hujafaulu. Leta milioni 5 nyingine, ongezea mwaka. Bado upande wa sauti. Maneno mnayajua lakini sauti hujajua jinsi ya kuikomesha. Mpaka ujue kukomesha sauti. Ndio napewa sasa nini? Cheti umemaliza. Sema amina mwana mfalme. Waambieni watu kuna darasa hapa la bure. Wasihangaike kwenda kutoa mahela kule. Waje wasome darasa hapa la bure. Wapate vitu vya kimungu. Vikae ndani yao, waje wasaidie jamii. Sema amen. Sema amina mwana mfalme. Kwa hiyo ndivyo hivyo watumishi wa Baba. Ukipokea usiangalie kesho. Leo umepokea mkono, watazama wiki ijayo sasa kuna jambo ile, mchumba wangu atakuja. Kibali cha mwanangu. Baada ya kibali kujaa watu. Nilikuwa nikiangalia kibali hicho. Watu walifurika mpaka mwisho kibali. Mpaka sio kujaga. Baba mipaka analia machozi. Baba kibali, baba, baba, baba ndoa yangu kibali. Watu mtia kibali baada ya kibali. Walifurika na mpaka mwisho. Wataka kibali cha ndoa baba. Baba biashara yangu unaona sasa. Anaangalia biashara baada ya kuangalia huduma imo ndani yake. Ndoa ya duniani mwisho. Hiyo achana nayo, Mungu atarekebisha tu. Atarekebisha tu, wala usikuumize kichwa hiyo. Ikikuumiza kichwa utapoteza vitu vya kiroho vya milele. Atairekebisha aliyekupa, yeye aliyekuwekea atairekebisha. Wewe kaza buti, palilia huduma yako. Palilia karama yako. Haleluya! Haleluya wanafalme. Simameni kabisa watumishi wa Baba. Hii ni neema imetudondokea. Leo tunawekewa madini ya zamani, sisi tumekuwa kina nani? Tumekuwa kina nani? Mpaka Mungu anaonyesha, angalia huyu mtoto jinsi alivyo mwekundu. Sasa je, unapokea kila wiki? Kama mtoto kapokea Jumapili tu pale kawekewa, ameonekana mwekundu kona zote. Ameonekana shoti ya umeme ndani ya mwili wake. Sasa wewe unapokea kila mlima, ukoje katika ulimwengu wa roho? Una nini katika ulimwengu wa roho ambacho kimwili ukioni? Katika roho una nini? Umejaza nini? Madiaba na madiaba, matani matani yako ndani yako yamejaa. Tani na tani katika roho, na vitakuja kuonekana. Nimekwambia mimi nilianza kuona maono ya utumishi. Sikuanza tu from there nikaweka kanisa. Nilianza kusema na Mungu ndotoni. Nilianza kuongoza kanisa kwenye maono. Nikiamka Hata 200 mfukoni sina, natembea kwa mguu. Nikiamka asubuhi hata koroga uji wa mtoto sina. Naomba unga kwa jirani. Na koroga mtoto anywe uji. Lakini nilikuwa nafunuliwa vitu vikubwa vya ajabu. Nikiamka asubuhi nafukuzwa mpaka kwenye nyumba na niliyopanga. Natolewa vitu nje naenda kuweka kwa jirani. Umeona? Lakini nikisinzia naletewa bonge la kanisa, sadaka za kutosha naziona kwenye maono. Mpaka nafikia tabia Mungu usingenitoa kwenye maono, ningebaki ningeishi huko. Yale mambo yaliyoonyesha ni makubwa. Usingenitoa. Kwani nikishituka naanza kulaumu. Kwani nimeshtuka sasa? Si Mungu ungeniacha tu nikae kwenye raha. Kwa yale ambayo ninayaona nikija kuchuka. Mtoto njaa, analia njaa. Eti. Mfukoni hata 100 huna. Ukienda kwa babake kuna yule anapiga chenga. Anakimbia au anakuangushia 500 hapo. Lakini ukiingia usingizini unaletewa makubwa, mazito. Lakini leo sasa sinayaona. Leo ninayaona. Ndivyo ilivyo hata wewe uliyekaa mahali hapo, mbona karama yako? Baba hajaiweka karama yako kwa hasara hapo. Hajakuwekea mafunuo kwa hasara. Hajakuwekea uinjilisti kwa hasara. Hajakuwekea unabii ulionao leo unaona kwa hasara. Hajakuwekea walimu kwa hasara. Hajakuwekea uchungaji kwa hasara wala utume kwa hasara. Mungu kipo kitu ambacho amekilenga mpaka akakipanda utumishi ndani yako. Kipo alichokilenga. Kaa tulia na usiangalie kesho. Mungu yeye anajua atakiziisha lini ndani yako hicho kitu kije kishangaza dunia. Usimpangie muda na wakati na saa na majira. Leo amekupandia upendo ili baadaye ukiwa nabii mataifani kule, hata ukikutana na mtu ambaye hatembei, hata ukikutana na mtu ambaye maskini, umpende na upendo vizuri, upende roho yake. Sema amina maana mfalme Zumari. Yaani wale tunapandiwa upendo, tunapandiwa umoja, yote mafundisho tunayopewa mahali hapa, Baba amelenga mbele. Amelenga mbele yako wewe. Kesho yako kuna watu nyuma yako ambao utawaongoza. Kama hauna umoja hata wale huwezi kuwakusanya. Kama hauna upendo hata hao watu huwezi kuwapenda. Na utawapelekaje mbinguni kama huwapendi? Utawapelekaje mbinguni kama huwapendi? Kama hauna umoja nao, huna ushirikiano, utawapelekaje mbinguni? Hawatafika. Sababu upendo uanzie kwako, umoja uanzie kwako, hekima ianzie kwako, busara ianzie kwako, maarifa yaanzie kwako, kisha enda kwa watoto. Umeona? Sasa vitu ambavyo Baba vyote alivyokupandia wewe, amelenga nyuma yako na watu wengi wa kuwaweka, kuwaketisha na kuongoza. Umeona? Kwa amelenga kwamba hata dhambi amelenga wale tukwenda kuwafundisha. Amewalenga wale kwamba ukishaacha dhambi wewe na tayari ndani yako na kama lazima tena kuwafundisha kuacha dhambi. Usipofundisha saizi wewe kwamba acha dhambi, hata watu hawaachanisha. Sababu wewe hicho kitu ndani yako hakipo. Kwa hauwezi kwenda kuwafundisha wale. Sababu ndani yako hicho kitu hakipo. Kwa wataendelea na dhambi, tena na mambo machafu kupendeza Mungu, mwisho wa siku wanaenda jehanamu. Kwa anaanza kwanza Baba ndani ya mfalme anakufundisha wewe, maana anajua nyuma yako na watu wengi. Anayekupa wewe leo utakuja uyatoe kwa wale watu ambao Mungu amekupa waongoze. Amina, tumishi wa Mungu. Sema amina mwana wa mfalme. Sema amina mwana wa mfalme. Unapewa shule, elimu, elimu ya roho iweke makao ndani yako, saidia wanyonge. Unaambiwa pendaneni. Baba amelenga mbele. Kalenga mbele. Kama sasa hivi mna ampendani, ina maana hawezi akaweza akakupa kundi la watu kuliongoza. Maana najua kabisa huyu kama sema tabia hii nikimkabidhi kundi kuliongoza hawezi akalipenda. Na kama atalipenda atanifikishaje mbinguni? Kama mimi kama sikupendi hapo wewe, nitakufikishaje mbinguni? Utaingiaje paradiso? Hautafika. Maana mimi haupo ndani yangu, sikupendi. Kwa mbingu hutaingia. Ile ninachokupenda mimi ndio mbingu hiyo. Na kuwekea mbingu ndani yako, nenda katika ufalme. Sema amen. Amen. Sema amina maana kwa. Atukuzwe, ainuliwe, ainuliwe. Atukuzwe, ainuliwe, ainuliwe. Pendo la agape.
Au mwalimu wa sekondari, au mwalimu wa msingi. Anayoyafundisha mwalimu yamo ndani yake anasomea. Hawezi akafundisha mwalimu ambaye mambo ambayo hayamo ndani yake hajasomea. Wewe ni daktari, utasimamia udaktari uliousomea. Na wewe watakuja wanafunzi wanataka udaktari, utawapa udaktari wako ambao umeusomea, unao kwenye ufahamu wako. Umeona kitu kama hicho? Wewe umesomea unesi, umeshafikia hatua ya kwenda kwenye vituo vikubwa vikubwa. Watakuja wanafunzi wanataka kusomea unesi, hawajui chochote. Wewe utawapandia unesi ndani yao. Kama wewe choma sindano hivi, usichome hivi, choma hivi. Drip ya maji inawekwa hivi. Ukiweka hivi utaua mtu. Ukichoma sindano ukizidisha dawa unaua mtu. Lazima apate elimu kutoka kwa yule ambaye ana elimu. Umeona kitu kama hicho? Ndivyo ilivyo leo. Mfalme Zumaridi amepewa elimu na Mungu wake. Elimu amepewa ya kiroho. Hajaenda kusomea sehemu yoyote. Hajashika kitabu na daftari na kusoma kitabu hapa, hajabukua. Bali amesomea katika ufalme. Mungu Baba anakuja analeta maneno, anakaa kwenye ufahamu wa mfalme Zumaridi, anaongea. Unapewa wewe msimamo na msingi ili kusudi utakapofikia hatua ya kuwa mwalimu uende ukawape watu walimu vizuri, ukawape elimu uliyoipokea kwa kiongozi wako. Sio kama uende ukawape watu elimu mbovu. Lazima uende ukawape watu elimu uliyoipokea kwa Mungu wako chini ya jua. Maana wewe hauna sehemu nyingine ya kupokelea uungu. Wewe sehemu ya kupokelea uungu ni kwa yule ambaye ana uungu. Yule ambaye ana uungu, unapomsikiliza uungu unakaa ndani yako. Unapokaa ndani yako ule uungu unakuwa mwalimu. Unapokuwa mwalimu unaenda kuketisha wanafunzi, unaenda kuwekea uungu uliomo ndani nini yako. Ailiwe mfalme Zumaridi. Apewe sifa Mungu Zumaridi. Ndivyo ilivyo. Kwa wote hapo tu darasani. Hii ni darasa moja, ndio maana zinaibuka karama ndani. Kwa sababu hii darasa unapewa mafundisho, uko darasani unapewa mwongozo. Askari alienda depo, akaenda akapokea askari depo kuja kupiga watu wa majambazi mahalifu. Umeona? Ameenda kujifunza kule. Kapewa elimu kule. Lazima mkatili, lazima mkatili upige wa maharamia. Unajua mfalme Zumaridi anakuja soko anawadabisha wizi, wanakimbia wanaacha wizi. Anawadabisha mvuta bangi, anakimbia bangi anaiacha. Sasa na wewe mfalme Zumaridi amefanyika kuwa kiongozi ambaye ni bosi wako, ni mwalimu wako. Wewe ni mwanafunzi wa mfalme. Anakupa vitu vya kimungu ili wewe siku moja uje uwe mwalimu wa watu. Uje ufanyike kuwa mwalimu wa watu wengi. Mamilio tena wewe walimu wako ni mzuri na kuongoza watu wengi, sio kama mimi hapa. Mimi nimeuzoa wa kwanza naongoza tu mtu kidogo tu. Hata hapa sijashika maiki kima nisikia wote hapa. Lakini wewe utakapokuja kukomaa na kuwa mwalimu, unakwenda kufundisha mamilioni ya watu na kuangalia hivi. Tena hawajakaa, wamesimama hivi, hawana sehemu ya kukaa hawana. Sema amina. Kwa lazima usimame na kushika kile ambacho mfalme anakiongea. Kiweke makao ndani yako, usikwepeshe. Ufuate utaratibu na busara, hekima ya kimungu ikae ndani yako, na wewe uje uitoe kwa wanadamu ile hekima. Yeah? Kama ukikosa hekima hautaweza kuongoza kundi ngate. Yaani ngodo ngiti ngodo. Huwezi. Huwezi kuongoza kundi kama huna hekima. Mimi nakwambia hekima. Ndio maana Sulemani aliulizwa na Mungu Baba, nikupe nini katika ufalme wako? Nikupe nini? Sulemani alimwambia Baba, nipe hekima tu. Hakuomba pesa, hakuomba mamilioni ya hela kwa Mungu. Aliulizwa nikupe nini Sulemani? Sulemani hakuomba pesa wala chochote, aliomba hekima. Kwa nini? Wewe nikiomba sasa nikupe hii, nipe mme. Nikihoja hapa sasa nipe nini, nikupe nini? Tembea nipe mme. Baba nipe mme, nifunge ndoa, nipe shela. Ndicho utakachoniomba wewe mme. Au mme wangu baba awe na amani, ndoa yangu iwe na amani. Utaniomba hayo ya kimwili ambayo yana faida ya kupita.
Kauli mtu. Hey. Kama vipi kama kijana kia amekaa hapo mjua kama ni nyoka. Sasa amejificha. Nipe baba mme tu. Yaani mimi ukinipa mme baba, siwezi kuishi peke yangu. Uwezo uliokuwa nao basi tunaweza. Na sisi ni watu kama wewe. Apewe sifa mfalme Zumaridi. Ahimidiwe Mungu chini ya jua. Ahimidiwe mfalme wa wafalme. Ndivyo ilivyo mfalme watumishi wa Mungu. Ukiambiwa nikupe nini usikimbilie mambo ya kimwili. Mimi nakwambia haya mambo ya kimwili yana muda wake yanaisha. Hiki unachokichumalia sasa ni cha milele. Kuanzia duniani utaishi, utaenjoy mpaka katika ufalme utaendelea kuenjoy. Utaenjoy kuanzia hapa mpaka mbinguni utaenjoy. Kama ndoa haina amani, Mungu uliyempokea, ukisimama imara mbele za Mungu, atarekebisha ndoa yako, itakuwa na amani. Tena wewe mwanamke ndio unasababisha ndoa isiyo na amani. Wewe una mdomo mrefu kama kasuku. Hatuwezi kujua bwana. Ndani ya ndoa kuna masiri mengi mno. Unafikiri? Sasa unakuta mwanaume anaanza Zumaridi anafundisha kwa Zumaridi. Ndio anawafundisha hivyo Zumaridi. Sitaki uende kwa Zumaridi. Na nitaenda kwa taarifa yako. Mimi huyo ndio Mungu wangu chini ya jua. Wewe, tena usiguse hapo. Gusa pengine. Kwa hiyo nenda kwa Zumaridi. Sasa mama, hata hekima huna. Si ushuke tu na hekima hekima, japo bembeze bembeze mume wako hapo. Umpe busu la utakatifu la kutosha.